J&R Mtita TV. J&R Mtita TV. J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Nyingine kwa upande wa mtani wenu ni mnasema kwamba amekimbia dabi kwa sababu amefungwa na Singida Black Stars. Hivi kweli kweli ni kukimbia dabi ama ni uwezo tu wa mtani wenu umefikia pale kwa Singida?
Mimi nataka niseme kwamba Simba ni timu nzuri. Sawa? Simba ni timu nzuri iliyokamilika, ina kila kitu. Ina kila kitu. Wachezaji waliopo Simba wa profile yao kubwa sana. Tazama kina Fabrice Ngoma, kina Mpanzu, kina Kibu Dennis, kina Mtale, kina Fernandez. Wako vizuri. Shida inapokuja ya Simba akisikia Yanga. Shida ya Simba ilipo, akishasikia Yanga anatimua mbio. Umenielewa? Akishasikia Yanga au akimwona Yanga mbele, Simba analala mbele. Ndio maana niliwaambia Simba ndio anaongoza kumkimbia Yanga. Watu walikuwa wanabisha. Tarehe 8 Simba alimkimbia Yanga. Watu wanabisha. Nataka nikwambie tarehe 8 nani alikuwa mbele? Simba alikuwa anamuona nani mbele?
Nani?
Eh?
Nani?
Sasa alikuwa anamuona Yanga. Simba alikuwa anamuona Yanga mbele. Wewe hata mwenyewe kwa akili zako timamu unamuona Yanga alivyokamilika pale. Pacome Zouzoua, Stefan Ziki, Clement Mzize, Shadrack Boka, Israel Mwenda, Diarra, kila safu, yani kila idara iko sawa. Unapeleka timu? Nakuuliza. Unapeleka timu?
Mbona KMC walipeleka?
Ngoja. Nani alipeleka?
KMC mbona walipeleka timu kwa Yanga?
Ngoja. Ipo hivi. Ndio maana niliwaambia timu yoyote inayokubali kucheza na Yanga inatakiwa ipewe tuzo. Kongole nyingi. Ni ujasiri mkubwa. Wanajilipua kwenda kupambana na vifaru vya moto vile. Si umenielewa?
Kuelewa.
Ila Simba yeye ni mwoga kuliko. Yeye ni mwoga kuliko. Ndio maana alivyoona Yanga yuko mbele, kaamua kukimbia. Leo hii CRDB Federation amemwona finali yuko nani?
Yanga.
Nakuuliza, finali amemwona nani?
Yanga.
Wewe ungepeleka timu? Nakuuliza, unapeleka timu? Pacome Zouzoua yuko fresh. Max Nzengeli usiseme. Clement Mzize bado yupo. Tumetoa bomu moja tu. Risasi moja ndio limetoka. Risasi?
Moja.
Wewe unaleta timu?
Mbona mimi naleta.
Ngoja. Wewe sema unaleta timu?
Mimi naleta.
Unaleta kwa kigezo kipi? Kwa kigezo kipi?
Leta tu.
Ngoja. Utamleta nani? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Ukweli utazungumzwa. Brother, profile ya wachezaji wa Simba, mimi natoka Ludewa kwa Wapangwa. Kijiji kimoja kinaitwa au kata moja inajulikana Madilu. Kuna wachezaji wana profile kubwa. Wako pale. Wako pale. Hata Kibu Dennis wenyewe wakasome. Kina Kibu Dennis. Mimi nataka niwaambie, hii Simba mbovu hii. Hii Simba hii mnayoiona hii. Mnaiona ni bora. Kachukue hii Simba, tukachukua watoto wa Madilu sekondari. Watoto wanaosoma Madilu sekondari, yani timu ya shule icheze na Simba, Simba inafungwa. Mimi naambieni, tuchukue shule ya Madilu sekondari. Umenielewa? Wale wanaocheza mpira Madilu sekondari iliyopo Ludewa huko. Kuna shule moja inapiga mpira vibaya. Inatandaza soka acha. Umenielewa? Yaani ukiwa unaangalia unapata burudani iliyokamilika. Ichukue ile wale wanafunzi wa Madilu sekondari na wachukue klabu ya Simba ikacheze nao. Simba inafungwa tena, sio chini ya goli 2. Sio chini. Hapo sijataja level ya kijiji au kata ya Madilu kwamba ichukue wachezaji wote hapo icheze na Simba. Simba itaburuzwa hata 10 bro. Inapigwa kelbo nzito. Unajua nikisema kelbo unazijua? Unazijua? Unapigwa huku unageuzwa huku, unapigwa huku unageuzwa huku. Kote kote. Na ujitetei.
Na ujitetei. Pigwa kanga kanga. Kelbo hizo. Umenielewa? Kwa hiyo ndio maana nasema Simba wao wamejitengenezea maneno. Umenielewa? Ndio maana mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Kuna kitu ambacho leo hii nataka nizungumze. Simba ina madhaifu mengi. Ina madhaifu mengi. Leo hii imeshindwa kuandaa hata msemaji mzuri wa klabu aisemee mazuri ya klabu hata inapokuwa imefanya vibaya. Unajua hiyo? Inaamua kutumia wanachama na mashabiki wenye upeo mkubwa wa mpira kutoka Yanga. Kutoka
Yanga.
Wewe mchukue Dosa. Unamjua Dosa? Unamjua Dosa? Ni mwanachama na ni shabiki wa Yanga.
Namjua.
Ila Simba wamemrubuni Dosa. Dosa Yanga wamemrubuni na njia zake nimezibaini. Mpaka anaenda kuonekana M23 kwa ajili ya kuisemea Simba. Ana confidence ya kuisemea Simba kuliko hata msemaji wao wa Simba. Unajua hiyo? Sasa ndo nakupa kodi.
Nilikuwa sijui.
Leo hii Dosa ana confidence ya kuisemea Simba. Ana confidence ya kuisemea Simba kuliko msemaji wao Ahmed Ally. Ndio tunakuja kuangalia shida imekuwa wapi. Msemaji anajua yeye hana timu. Hana timu. Confidence anaitoa wapi? Nakuuliza, confidence unatoa wapi? Wewe unaweza ukasimama mbele za watu au wadau wa mpira ukasema nina mchezaji au na striker Ateba. Kweli?
Haiwezekani.
Nakuuliza, Ateba.
Ateba ni mchezaji yule. Hadi kufika Simba pale tafsiri yake amefanya vizuri alikotoka.
Blaza, hata ndizi Dar es Salaam tunakula ndizi. Tunalima Dar es Salaam. Sinatoka Bukoba. Ila na watu wa Dar es Salaam tunakula ndizi. Ni sana Ateba. Ni sana Ateba. Ni mkungu wa ndizi uliosafirishwa kuja hapa. Simba niambie bro, tukiondoa madhaifu ya waamuzi kwenye ligi kuu, game gani Simba ameshinda kihalali?
Nyingi tu.
Game gani niambie hapa?
Siwezi kuhesabu ila ni nyingi.
Goja.
Mechi ya
Wewe mwenyewe hadi unaona ni aibu kusema.
juzi na Singida ile moja bila.
Ipi? Ngoja nikwambie.
Kwani goli lilikuwa na makando kando lile kaka?
Ngoja. Man of the match katika ile game alikuwa ni Elisasili na amefungiwa miezi 3. Baada ya sisi kina UCHEBE Yanga, kina Nasolo, kina Kizinga, wachambuzi wanaoelewa mpira kusema vibaya. Anahojiwa mwenyekiti wa waamuzi anashindwa hata kudefend. Wanaamua kutoka hadharani na kumfungia miezi 3 baada ya kuona shinikizo limekuwa ni kubwa. Hata jana kule walitaka mpange mwamuzi mbovu, wakabadilisha juu kwa juu, wakamweka Arajiga anayejua sheria 17. Even if Arajiga jana kuna maamuzi fulani aliwapendelea sana Simba, aliwabeba Simba, lakini hatuwezi kuhalalisha kwamba yeye ni mbovu au alishindwa kutafsiri. Ni makosa ya kibinadamu yanatokea. Ila sasa angalia hao wengine, imekuwa vichekesho. Elisasili unashindwa penalty mbili za wazi, cha dhuluma kidumu, cha dhuluma hakidumu. Wameenda Singida amemanuliwa. Leo kuna mtu ataleta hoja za kidhaifu, hoja zisizokuwa na msingi. Hata kufuatia mpira inawezekana ameanza leo asubuhi. Unasema eti anauliza, eti anasema wachezaji walichoka. Una akili timamu wewe? Walichoka kivipi? Wa Singida walicheza lini? Singida amecheza lini?
Wao wamecheza na finali.
Ngoja, so wamecheza juzi. Wamerudiana 28-31. Unasemaje wakoko wamechoka? Wa Singida pale vilicheza vyuma. Kule ndio wamecheza wachezaji. Hoja dhaifu. Oh, wamecheza mechi mfululizo. Nataka nikwambie, kama ni mtu ambaye unafuatilia game muda mrefu, Unakumbuka Yanga anacheza fainali na USM Alger pale Algeria. Tunashinda goli moja. Tunasafiri kutoka Algeria tunarudi Dar es Salaam. Tuna mechi ya kwenda kucheza Mbeya 2. Unakumbuka? Na Mbeya City na Prison.
Kumbuka.
Tunatoka kule tunasafiri kwenda Tanga kucheza fainali ya FA. Unakumbuka? Tunatoka Algeria tunakuja hapa. Mama anatuita Ikulu. Mama anatuita wapi?
Ikulu.
Ikulu. Tuna hadi viongozi wa Yanga wanasema, Rais, tunaomba tuende Mbeya kwa sababu muda umetubana. Muda umetubana. Mama anasema nitawapeni ndege ya kwenda Mbeya na kurudi. Uongo kweli? Uongo kweli?
Ni mashabiki wa Yanga mnajua hayo.
Ngoja. Sasa mashabiki wa Yanga, watu wanaojua mpira, wanaofuatilia wanajua haya.
Sawa, ndio.
Walitoka kule wakaenda Ikulu, wakatoka Ikulu wakaunganisha kwenda Mbeya. Wakafika uwanjani wakacheza mechi na Mbeya City. Tukashinda. Tukacheza na Prison, tukashinda. Tunatangaza ubingwa. Sawa? Kombe tunatoka nalo Mbeya. Uongo kweli? Tunatoka hapa tunaenda Tanga. Within siku 3 tunaenda kucheza na Azam. Tunamfunga Azam goli 1. Tunakuwa tena mabingwa wa FA. Uniambie leo Simba amechoka, amechoka kwa hoja ipi? Kwa hoja ipi? Nakuuliza, kwa hoja ipi ya kwamba wachezaji wa Simba wamechoka? Wameshindwa kupambana, wachezaji wameshindwa kwa sababu wamechoka. Uchovu upi?
Tuwaulize sasa waliosema maneno hayo.
Wanakuwa
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.